Huu ni msumari wa moto.
Wasafi TV, msumari wa moto, muda ndo huu. Mimi naitwa Charles William, nipo na Zungu, lakini pia kwa namna ya kipekee sana kwa siku ya leo tupo na mwalimu wa shule ya uongozi, ndugu Humphrey Polepole ambaye pia ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbunge wa kuteuliwa na Rais. Na huyu ndio mtu ambaye kwa siku ya leo tutazungumza naye kwa kina masuala tofauti tofauti. Polepole, kwanza hongera na majukumu. Tunaliona darasa kupitia shule ya uongozi karibu kila wiki unakuwa na la kusema kupitia shule ya uongozi.
Ni kweli kabisa. Asante sana kwa mwaliko, asante sana Wasafi TV. Nashukuru sana sana.
Kwanza tuanzie hapo hapo kwenye shule ya uongozi. Shule ya uongozi ambayo inafanyika kila wiki imeonekana kama dhana yake inawatatiza wengi, na wapo ambao wanahoji maswali mbalimbali. Mimi nitakudokeza machache, lakini na wewe kwa sababu umeyasikia utayajibu mengine. Watu wanajiuliza, hii shule ya uongozi anapewa nani? Wanapewa viongozi wa serikali? Wanapewa viongozi wa chama chako, Chama cha Mapinduzi? Au unampa nani hii shule ya uongozi ambayo unaifanya karibu kila juma?
Kwanza nashukuru sana. Swali zuri sana. Labda ningetoa kidogo usuli kuhusu wazo, dhana la shule ya uongozi. Shule ya uongozi kwanza haijaanza sasa hivi. Nafikiri mara ya kwanza nimeanza kutumia neno shule ya uongozi ilikuwa kati ya mwaka 2011 na 2013. Na msingi wa kuwa na shule ya uongozi, mimi nimepata bahati kubwa, nimependelewa kwa kweli, Mungu amenipendelea na mamlaka zikaniona. Nimekuwa exposed kwenye uongozi, yani nimepewa dhamana za uongozi katika rika dogo sana. Nimekuwa kiongozi kwenye asasi za kiraia, nimekuwa kiongozi kidogo sana kwenye sekta binafsi, labda isiyokuwa rasmi sana, but sekta binafsi, lakini kwa kidogo sana, lakini asasi za kiraia. Nikikumbuka nadhani nikiwa na miaka 29 nilikuwa mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Asasi zilizokuwa za kiserikali. Ni nafasi kubwa sana, nafasi kubwa sana. Yaani asasi zote za kiraia kimsingi wewe unakuwa kiongozi wao, kiongozi wa sekta. Halafu labda miaka miwili mbele nikateuliwa kuwa nafasi ya kitaifa, watu 15 kutoka Tanzania bara ambao tulipewa dhamana ya kuwaandikia Watanzania katiba mpya. Sisi tulikuwa makamishna. Kwa hiyo nimekuwa nafasi ya kitaifa ya mteule wa rais katika umri mdogo sana, na kazi hii kubwa ya kihistoria kwa Tanzania imeacha doa kubwa sana kwenye moyo wangu, na nimejifunza mambo mengi sana makubwa, mazito na mengine ya siri kubwa kuhusu nchi yetu ya Tanzania kwenye umri mdogo sana. Nafikiri miaka 31 ni umri bado mdogo sana kuwa exposed kwenye mavitu makubwa kama hayo. Vile muda ulivyokwenda nikahisi yako mambo makubwa sana kuhusu Tanzania ambayo mimi nimepewa kwa kweli kwa upendeleo tu kuyajua, na nilijua wako Watanzania wengi sana wa rika langu au chini ambao hawatapata nafasi kama ile mimi nimepata. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisiwe na kitu angalau kwa yale ambayo nimeyafahamu, yale ambayo yana kwa utaratibu yanaweza kuwa hadharani, nisiwasaidie vijana wengine ambao pia potentially wanaweza kuwa kama mimi au zaidi, nikawapa mambo haya makubwa ya uongozi. Mengi yanaweka hamasa kubwa, yanakupa morali wa kazi, yanakujenga uzalendo, yanakuimarishia uadilifu wako. Kwa nikasema nikikaa nayo kimya najihisi mbinafsi. Halafu mimi mbunge, lakini si kila mtu mbunge. Yako mambo mimi nimejifunza pale bungeni katika mwaka huu mmoja. Nafikiri tarehe 29 mwezi wa 11 nitatimiza precisely mwaka mmoja nikiwa bungeni. Na nikwambie kwa niliojifunza pale, kama kungekuwa kuna utaratibu fulani mimi nastahili shahada. Yaani ni mambo mengi mno. Nchi inatoka wapi, inakwenda wapi, hiki kikoje, tuna vifungu sijui na nini na yani kuna mambo mengi sana. Kwa nikasema kwa nini nikae na haya mavitu yote mwenyewe?
Mavitu mengi nayajua, mengine ni siri mpaka siku naenda mbinguni siwezi kuwaambia. Lakini kuna yale ambayo nikiona naona kabisa nikikwambia wewe utanufaika, yatabadili maisha yako. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisikae mahali nimetulia hivi, weka kamera hapo na kusimulieni uzoefu wangu wa kiuongozi, na watu wananufaika sana, kwa sababu uongozi haufundishi shuleni. Kwa mfano utafundishwa public administration chuo kikuu, utafundishwa ngazi ya masters wanaita sijui corporate governance, wengine watafundisha strategic leadership, but let me tell you, hakuna mtu atakufundisha mkuu wa wilaya maana yake nini siku ya kwanza, siku ya pili. Hakuna mtu atakufundisha mbunge siku ya kwanza kazi yake nini. Hakuna mtu atakufundisha kuwa mwenyekiti wa sekta, inaweza kuwa binafsi na kuwa ya Azaki, maana yake you won't get that in school. Kwa hiyo nikasema hivyo vinavyokosekana shuleni mimi nakufundisheni hapa.
Lakini specifically kwa maelezo hayo unayotoa ni kama shule ya uongozi inawahusu zaidi wale ambao hawana experience ya uongozi. Lakini tukisikiliza maudhui ya shule ya uongozi tunaona pia ukijadili utendaji wa baadhi ya viongozi na kueleza kuridhishwa ama kutokuridhishwa kwako na uongozi huo.
Ni kweli ndio.
Hili linafanya watu waone kama specifically shule hii ni kwa ajili ya kuwatathmini na kuwaweka kwenye kipimo viongozi wa sasa.
Shule ya uongozi sio tu kwa watu ambao hawajawahi kuwa viongozi, hata ambao ni viongozi sasa hivi. Kwa mfano mimi nilikuwa nikisema kiongozi lazima asikilize watu. Kwa hiyo unagundua hii haimhusu ambaye hajawahi kuwa kiongozi, ambaye si kiongozi. Hii inamhusu specifically mtu yupo kwenye dhamana ya madaraka, kiongozi. Ninamwambia sikiliza watu. Na kwa nini nasema sikiliza watu? Kwa sababu inawezekana mimi, kwa sababu namba zangu za simu ziko hadharani, watu wananitafuta, bwana mbona jamaa hivi na hivi, mbona huyu jamaa hatusikilizi, mbona huyu hatusikilizi. Sasa nikija pale mimi kiungwana na kistaarabu nitasema lugha ya jumla. Bana, ukiwa kiongozi uwe na masikio makubwa na mdomo mdogo, sikiliza watu. Na nitakupa mfano. Wakati mwingine wala sio kukosoa, ni kulieleza jambo namna ambavyo pia mimi ni mtaalamu, mwanataaluma, kwa ninaweza kulitazama jambo nikalichambua, nikalinganisha sheria, nikalinganisha sera, nikasema kwa kweli uamuzi huo uamuzi si sawa. Na mimi ni raia, nina haki ya kusema hivyo. Yuko mtu mwingine atakunichomeka, oh, wewe ni CCM, kwa kama serikali inaharibu wewe kaa kimya. CCM gani hiyo? Imeandikwa wapi kwamba serikali ikiharibu jambo mwana CCM akae kimya? Hapana. Mimi nitasema mwana CCM anatakiwa aseme kweli daima na fitina kwake ni mwiko. Nitatumia lugha ya kiungwana kusema wakubwa wangu, hili sio sawa. Juzi kanitumia message kijana, ana mama yake anaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo anapata msaada wa serikali wa kupata dawa za kufubaza madhira ya virusi vya ukimwi, ARV. Kanitumia message kwamba mama yake kaenda kwenye kituo cha afya, kufika pale wahudumu wa afya wakamwambia hatutakupa dawa za kufubaza madhira ya virusi vya ukimwi mpaka uchomwe chanjo ya korona. Mama akasema, rais kasema hiyo hiari na mimi sitaki kuchoma. Wamemnyima. Siku zimepita, ikafika siku ya dawa zimekwisha, hawakumpa dawa. Kanitafuta mie. Nakupa tu mfano kwamba vitu sio uongozi, ni maisha ya kila siku. Nashukuru sana, nimetafuta ofisi ya waziri mkuu, nikawaambia, je, ni sera sasa hivi kwamba hawa watu wanalazimishwa au vipi? Wakasema hapana, sera ya serikali ni hiari, lakini tunasema kuna watu wanahitaji kuchoma kuliko wengine. Nikasema vipi wale wanahitaji kuchoma na wao kwa hiari yao wamesema hapana, tunafanyaje, tunawalazimisha au vipi? Akasema kulazimisha hakupo. Naishukuru sana serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi, wamewatafuta watu wa kituo cha afya na wameelekezwa wampe yule mama dawa zake za ARV kama utaratibu unavyosema.
Unasema kwamba kusema uongo ni mwiko na fitna pia ni mwiko ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi nataka
Kusema kweli daima, fitina kwako mwiko.
hiyo hiyo kauli yako, na ndivyo ambavyo unafanya kwenye shule ya uongozi.
Ndio.
Lakini tukichukua kwenye kipindi cha miaka kama 5-6 iliyopita, Yalikuwa kuna malalamiko hayo, kwa maana ya kwamba wapinzani wakilalamikia serikali ambao ulikuwa ndani yake, kwa maana ya kwamba chama kinachoongoza, kwamba mlikuwa mnawafanyia fitina ikiwemo kuwanunua.
Ndio. Ndio, ndio, ndio,
Na swala la pili, mbali na hilo, unasema pia kukosoa Chama cha Mapinduzi ni kawaida.
ndio,
Pengine unaweza ukatukumbusha wakati wewe ukiwa kiongozi, katibu wa uenezi na siasa, ni lini ama ni mara ngapi uliwahi kuikosoa serikali ya Daktari Magufuli kwa nafasi ambayo ulikuwa nayo?
ndio. Kwanza nikwambie hakuna mtu kanunuliwa. Hakuna mtu kanunuliwa. Mtu kahama chama kwa utashi wake. Na kama mtu angekuwa kanunuliwa tungepata angalau huyu mmoja, angalau huyu mmoja katika wale wote, akatuambia jamani, kununuliwa kulikuwa hivi na hivi na hivi.
Wako ambao wanakiri, kwa wale ambao majaribio yao yalifeli ya kuwanunua kwa mujibu wao, wanakiri ya kwamba walikataa baadhi ya masharti yenu. Tena wengine wanasema pengine wangeenda upande wa pili wangepewa hata uwaziri.
Alafu sasa
Mfano wa hivyo ni Mheshimiwa Sugu, na sisi tukiweka wazi, tulimfanya mahojiano hapa
ndio.
Joseph Mbilinyi Sugu.
hapa, Joseph Mbilinyi aliyekuwa mbunge wa Mbeya mjini akasema mara kibao CCM walitaka kumnunua lakini akakaza.
Ndio.
Anasema CCM mlijaribu kumnunua na mkamwahidi uwaziri.
Wewe ukiwa katibu wa uenezi,
Nitakwambia kitu kimoja. Unajua bwana, mahakamani huwa ni lazima tupate watu hawa angalau hawa wawili kuthibitisha unachosema. Bwana Sugu anachotakiwa kufanya ni kusema hivi, ushahidi huwa kantafuta Polepole, umenielewa? Kasema 1 2 3, message yake hii hapa. Au leta ushahidi. Mimi naweza nikatamka hapa maneno ya uongo. Amefariki Magufuli, watu wakasema baba ulikuwa unasema na mimi. Mbona hukusema wakati yupo? Umeelewa vitu hivi? Sasa huyu jamaa anakuja hapa anasema tunataka tumnunue apewe uwaziri. Kwanza hakuna mtu anaweza ahidiwa uwaziri, huyo ni muongo mkubwa. Yaani ahadi ya uwaziri eti njoo nikupe uwaziri.
kuna mmoja alitoka akapata naibu waziri,
Sasa kwa mfano Sugu, ngoja. Kwa mfano Sugu ana nini yule, si tumpe uwaziri? Unajua vitu vingine unajua unatazama tu yani, umenielewa? Mimi namkubali kwenye jambo la Bongo Flava jamani, legendary a long time.
anapiga hip hop,
Kwa vipi waziri wa michezo nini, michezo ni utamaduni,
Waziri kivuli, waziri kivuli.
na alikuwa waziri kivuli.
waziri kivuli, unajua kivuli maana yake nini? Yaani wewe shikeni mambo yenu huko, alafu fanya mchezo kama wa kuigiza kwamba wewe unakuwa waziri kivuli. Umeelewa vizuri? Sasa asilete kule, yani, sisemeje? Waziri kivuli bungeni, si kwamba wewe ni waziri, hapana. Nyie msiokuwa na serikali mnaweza mkajipatia vyeo katika kusaidia kuchambua mambo bungeni. Haya, wewe utaitwa waziri kivuli wa mambo ya ndani. Hata mgambo huwezi kumtuma. Unaendelea vizuri. Sasa kwa asije kulegeuza jambo hapa, oh niliitwa mimi nikaahidiwa uwaziri gani Sugu? Umenielewa? Kwa ninachokisema hakuna popote mtu alinunuliwa. Upinzani haupo nchi hii. Upinzani huo unainuka pale ambapo CCM inaharibu.
Tugusie jambo ulilowahi kukosoa, kwa sababu watu wanaona wakati wa Magufuli kama ulikuwa mshangiliaji, kipindi hiki cha Rais Samia wanakuona kama mkosoaji mkubwa wa serikali, na wanasema kwa nini Polepole alikuwa hatumsikii akikosoa viongozi kwa sauti ya ukali kama anayotumia sasa hivi? Wakati wa Dr. Magufuli haikuwa ikisikika sana, wanasema hivyo.
Nitakupa mfano mmoja. Wakati wa Magufuli, labda baadhi ya watu wanasahau kwa makusudi au kwa bahati mbaya, lakini kutoka mwaka 2018 mwezi wa 3, mimi nilipata nafasi mara tatu kwa wiki, mwanzoni mara mbili kwa wiki, kwenye televisheni ya taifa TBC na Channel 10. Kila kipindi kilikuwa kina wastani wakati ya nusu saa mpaka saa moja kila wiki. TBC Ijumaa saa 4 usiku, Channel 10 Alhamisi saa 3 usiku. Nikaeleza masuala ya itikadi ya chama, vita dhidi ya rushwa, vita dhidi ya ubadhirifu wa mali za umma. Nikazunguka nchi nzima kukagua kazi ya serikali ya CCM na kutoa maelekezo. Hapa hakuna maji, maji yaje hapa, hazivuki wiki tatu. Mwaka 2017 18 Tanzania nzima kulitokea vitendo fulani vya kijambazi.
ambapo vitendo vile vya kijambazi vilielekezwa kwa jeshi la polisi, vilielekezwa kwa watendaji wa serikali vijiji na mitaa na kata, vilielekezwa kwa viongozi wa CCM wa mashina na matawi. Na vitendo vile vya ujambazi vilikuwa ujambazi wa kutumia silaha. Vituo vya polisi vilivamiwa, vikaporwa, Stakishari ni mfano. Viongozi wa CCM wameuawa kwa kupigwa risasi. Nafikiri labda aliyesalimika walimtoboa macho. Askari wa polisi barabarani wamepigwa risasi hadharani. Vikaendelea hivi vitendo, ilifika pahala katibu mkuu Kinana, mimi msemaji kwa niaba ya chama na mwenyekiti, tuko kwenye chama pale, maisha ya Watanzania yako hatarini. Kama kuna siku nimewahi kufanya mkutano nikatoa kauli, yani unaweza kusema oh, huyu anafanya kazi na Magufuli au unajua unafanya hivi, unajua. Baada ya hapo maharamia hawa walipelekewa moto na fikiri wa kutosha, na leo Watanzania wanajivuna na amani.
Walipelekewa moto.
Walipelekwa moto, walipelekwa moto pale, walipelekwa moto.
Katibu mkuu wa Umoja wa Vijana UVCCM Kenani Kihongosi alisikika wakati fulani akitamka kwamba Polepole awe na nidhamu kama ilivyokuwa katika awamu ya 5. Na hili aliligusia zaidi wakati ule ulipoonesha wazi msimamo wako wa kutokuchanja chanjo ya korona. Hili linaonyesha kama kuna utulivu au nidhamu ya uzungumzaji uliokuwa nayo kwenye awamu ya 5, ambayo baadhi ya viongozi wa CCM wa sasa hivi akiwemo huyu katibu mkuu wa UVCCM ambaye ni mjumbe wa vikao vya juu kabisa vya chama, anasema uwe na nidhamu kama ulivyokuwa nayo kwenye awamu ya 5. Hili wewe ulilichukuliaje?
Hivi kuchanja au kutokuchanja ni kosa kwa mujibu wa sheria?
Hapana, sio kosa.
Hapana. Kiongozi wako akikosea hadharani usimjibu.
Unasema?
Haujanielewa bado?
Haya, rudia wakusikilize vizuri wale kule watazamaji.
Embu zungumza pale.
Nasema hivi kuchanja au kuto kuchanja limeshakuwa ni kosa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu?
Hapana.
Hapana.
Kwa mujibu wa sheria ni hapana.
Yaani kwamba usipochanja si dhambi na si hujavunja sheria. Hata kwa sababu umehusianisha jambo hilo na kiongozi wetu amesema, na kama kwa jibu hili maana yake ndo nakuelezea sasa, kiongozi wako akikosea hadharani, yaani kakosea kupitiliza, usimjibu hadharani,
Na hujawahi kupewa onyo lolote kipindi hichi?
msamee, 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 usiseme, usiseme.
Hujawahi kupewa onyo lolote na hujawahi kupewa labda onyo lolote ama hata simu na mwanachama wetu aseme bwana, mzee sasa hivi vipi bana, hapa na hapa inakuwaje? Hakuna hizo zozote.
Kuna watu huwa wanamuonya kupitia kwenye peji yake pale.
Kuachana na peji zile. Labda kupigiwa simu moja kwa moja labda na mzee yote wa chama nini.
Nitakwambia kitu kimoja, nitakwambia kitu kimoja. Moja, mimi nimeitwa kwenye vikao vya chama, lakini yanayozungumzwa kwenye vikao vile ni siri. Kwa bahati mbaya moja, saizi leo hii siwezi kuwaambia waliniitia nini, walinieleza nini na nilifafanua nini, ila kwamba kuitwa nimeitwa. Kwa hili inabaki kapuni, na watakaosema waliniitia nini na walichonieleza na nilichojibu si mimi, ni chama chetu cha Mapinduzi, na huo ndio utaratibu wetu. Lakini wale ambao wanakuja kwenye ukurasa wangu wa Facebook, nimepiga picha na mbwa wangu wakubwa wawili wazuri, alafu mtu anaanza kujisemesha maneno, mimi namtizama nasema hivi, wewe unasoma vizuri katiba ya Tanzania? Hasa hasa kwenye waraka wa haki za binadamu, kila mtu ana haki ya kuenjoy maisha yake mazuri tu, umenielewa? Awe huru, atoe hata kauli, unajua hata kauli. Sasa mimi nimepiga picha na mbwa wangu kwenye Instagram anakuja mtu, oh, kwa nini umeshika mbwa? Ala, mimi nasema wewe vipi rafangu? Na saa zingine kwa kweli, kwa sababu ukiwa kiongozi unatakiwa pia na uhimilivu wa juu sana.
Hatari. Ngozi ngumu.
Ngozi ngumu.
Ndio. Tupo na Humphrey Polepole, mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa kuteuliwa na Rais, lakini pia Humphrey Polepole ni katibu wa itikadi na uenezi wa zamani wa Chama cha Mapinduzi, na ameiachia ofisi hiyo, haijapita hata mwaka mmoja nadhani tangu iachie ofisi hiyo, na tunazungumza naye hapa katika Msumari wa Moto wa Wasafi TV.
Ndio, ndio.
Mimi ni Charles William na nipo na Zungu, tupo Landmark Hotel Mbezi Beach, Dar es Salaam. Upepo wa bahari unavuma hapa na tunafanya mazungumzo haya. Ndugu Polepole, umeonesha kutokuridhishwa na uhamishaji wa machinga. Unasema zoezi linavyoenda lina dosari ndani yake, na ukaeleza dosari ambayo unaiona.
Ndio.
Na kwenye hilo wapo watu ambao wanasema dosari ambayo unaieleza msingi wake ni matatizo ya kuwaruhusu kufanya biashara popote yaliyosababishwa na serikali ya awamu ya tano, na serikali ya awamu ya sita inahangaika kuyasahihisha hayo matatizo. Na wewe unapokuwa unaona kuna dosari katika uhamishaji huo, wanaona kama ulitakiwa ueleze dosari katika awamu ya tano wakati wameruhusiwa na sio sasa hivi wakati wanajaribu kuwapanga. Unasemaje kuhusu hilo?
Wamachinga. Kwanza nataka nitofautishe kitu kimoja. Hakuna, mimi ukiniuliza, sidhani kama serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan imejikita katika kurekebisha mambo yaliyoharibika awamu nyingine, sidhani. Nafikiri serikali hii ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi imejikita katika kutatua changamoto za wananchi, na hilo ndio lengo kuu, ndio lengo kuu la kushika dola hii. Na uzuri wa serikali hii, hii serikali wala si mpya. Hii sio serikali mpya. Hii ni mwendelezo wa serikali ya awamu ya tano. Ni ile ile. Ni ile ile. Labda sijui mtu tu aamue kutafsiri vingine. Aliyeondoka ni mtu mmoja tu. Aliyeondoka ni mtu mmoja tu. Anaitwa John Pombe Magufuli. Aliyokuwa anafanya nao kazi wote wapo. Wote wapo. Nilichosema kwa unyenyekevu sana, dhamira ya mama ni njema. Hawa watu wapangwe katika mazingira ambayo chochote wanafanya pesa yao inapanda juu. Siko unanielewa hapo? Ndio dhamira ya mimi, ndivyo nilivyomtafsiri mama kwamba wapangeni ili chochote wanafanya kiappreciate. Mama hakusema nendeni mkawapotezee wateja. Mama hakusema nendeni mkabomoe maeneo yao ya kufanyia biashara. Mama hakusema kawaswageni kama ng'ombe. Hili nitasema sehemu yoyote. Usimhamishe mtu kabla hujamuuliza unampeleka wapi, na huko unakompeleka, je, demand and supply ikoje? Huko unakompeleka, je, itawezesha an exchange of buying and selling? Huko unakompeleka kuna changamoto iliyokuwepo hapa ambayo kule akienda ataweka suluhisho kupeleka huduma ambazo hazipo. Je, hapo unapomtoa ni pabaya kwamba kule unakompeleka ni kuzuri kuliko unakomtoa hapa? Je, hapa unapomtoa kule unakompeleka kipato chake kitaongezeka tofauti na unapomtoa hapa? Hayo majibu yote yakikupatia a positive, umejua, yani jibu answer, ndio unamhamisha. Haya majibu niliyokuuliza yakikupatia a negative answer, jibu hasi, hutakiwi kumhamisha mpaka umetengeneza mazingira mazuri kule anakokwenda.
Kwa ni sahihi tukisema kwamba wewe kwa mapendekezo yako
Sio mapendekezo, mtizamo.
mtazamo wako kwamba zoezi hili la kuwahamisha kabla ya kuandaa maeneo ya wanakoenda
Ndio ni makosa makubwa,
na lingesitishwa labda mpaka pale ambapo
na mama ameshaeleza tena mara ya pili. Yaani hapa niko kumsemea mama. Mama amesema hivi, jamani, sijasema niliposema muwapange sikusema muende kutumia maguvu. Hamkumsikia rais.
Mimi kila rais akizungumza ninaacha mambo yote, nasikiliza rais anasema nini. Lakini matokeo yake hawa wamebomoa huku, wamebomoa huku, wamefukuza huku, unakwenda mpaka Mbande. Unakujua Mbande?
Ndani ndani huko
Unasema hapa hakuna kuweka wamachinga.
na sio mjini.
Kwa hiyo Mbande nako inabidi tena yako wahame. Unakwenda sijui Usariva, huku nako umewatoa. Unakwenda sijui nauliza, mimi nilidhani tunawatoa posta.
Wanagusa maeneo yote ambayo sio rasmi, popote ambapo sio rasmi, hata kama ni nje kidogo.
Sasa unasema sio rasmi, we rasmi yako iko wapi? Nionyeshe rasmi yako. Kapelekwa mtu Kigamboni kaeka juu ya shimo la choo. Kwa hiyo huko alikotoka alikuwa hakai juu ya shimo la choo. Hapo umemleta unamweka juu ya shimo la choo.
Kwa hiyo kwa lugha hiyo Polepole unataka kutuambia kwa maana nyingine nitakuwa sahihi nikitafsiri kwamba huenda baadhi ya watendaji wa chini katika hili zoezi la wamachinga wanamwangusha Mheshimiwa Rais ama wanamchonganisha na wamachinga kwa hatua ambazo wanazichukua.
Hata wakati wa Magufuli, hata wakati wa Magufuli walikuwepo, hata wakati wa Kikwete walikuwepo. Hao watu wa hivyo huwa wapo. Hata mbinguni walikuwepo. Kwa mimi wana relax pia. Yaani unajua watu wabaya wapo kila pahala. Kazi yetu ni kuwadhibiti watu wabaya wanaofanya matendo yanayogombanisha chama na umma.
Sasa hili zoezi la wamachinga lakini limesimamiwa na wakuu wa mikoa katika mikoa husika.
Kwani wakuu wa mikoa ni malaika bwana? Ni watu kama sisi.
Sisi ndo tunasema wasimamizi wa hili zoezi wakuu wa mikoa.
Lakini pia wako wakuu wa mikoa wamefanya vizuri. Umenielewa? Wako wamefanya vizuri.
Kama
Sasa nisitaje hapa, lakini wako wamefanya vizuri. Wale waliofanya vibaya tuwaambie, hapa mjomba hujafanya vizuri, au hapa sister hujafanya vizuri. Sasa unajua wakati mwingine eti mimi ninayesema vile ndio naonekana mimi nafitinisha hawa na wananchi. Yule aliyofitinisha kakaa mwenye kimya hivi, sasa mimi nimemwangukia pole pole. We bwana we. Acha, acha, acha bwana, acha.
Sasa huu mtazamo kwamba aliyeharibu kwa kuwapa ruksa ya wafanyabiashara hawa ndogo ndogo kufanya biashara sehemu holela, kuna watu wanautafsiri kama Dr.
Yes. Ndio.
John Pombe Magufuli hatua yake ya kuwapa vitambulisho na kuwaruhusu wafanye biashara kwa uhuru ndio imezaa hili tatizo ambalo linahangaikiwa sasa hivi kurekebishwa. Wewe unaonaje huu mtazamo?
Hapana, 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 hapana. Nilikuwepo na niwape siri moja. Zoezi la kurasimisha kazi ya wajasiriamali wadogo na hasa katika mkoa wa kikodi wa Kariakoo, asili yake ofisi ndogo ya Chama cha Mapinduzi Lumumba. Walokuwepo nikiwaambia wewe ulikuwepo, atasema ndio nilikuwepo. Wewe ulikuwepo, atasema ndio nilikuwepo. Wewe mzee wa TRA ulikuwepo, atasema ndio nilikuwepo. Likaenda mpaka likafika kwenye ngazi ya nini? Ya kuwapa vitambulisho. Kama nilivyosema, kwenye elimu ya chuo kikuu na elimu nyingine huku barabarani, mtu asiye rasmi ni jukumu letu kumrasimisha. Mtu asiye rasmi halipi kodi, lakini anatumia huduma za jamii. Kwa hiyo huwa ni jukumu la serikali yoyote duniani kumrasimisha asiye rasmi, na kitendo cha kumrasimisha huwa lazima matokeo yake yawe chanya. Na unapoona umemrasimisha mtu matokeo yake yakawa hasi, wewe unayemrasimisha ndio umekosea. Na unatakiwa una checklist, yani orodha ya kusema tumefanya hiki na hiki na hiki, tunamtazama kakua ukaporomoka, kakua, tunaendelea, kaporomoka. Maana hizo intervention zenu, hizo afua mlizozipeleka ni potofu. Sasa vitambulisho vilikuja, ilikuwa hatua ya mwendo mrefu wa kurasimisha biashara ndogo ndogo na za wanyonge. Halafu hichi kitambulisho kitamsaidia anakonunua bidhaa zake asiuziwe bila kuonyesha kitambulisho. Maana yake anayemuuzia, kwa sababu huyu mtu sana ananunua bidhaa pahala na anazungusha kile kitambulisho, tungesema pahala usimuuzie mpaka uchukue namba yake ya kitambulisho kwamba umemuuzia hivi. Kwa hiyo ingekuwa njia nyingine ya serikali kujua ni uchumi kiasi gani unazunguka kwa hawa, na ingekuwa rahisi kujua kwamba machinga fulani aliyekuwa yuko totoro mpeche mpeche, saizi mzunguko wake wa fedha ni huu, kwa sababu kitambulisho chake kimeonekana, amekuwa akifanya, yani wanasema yuko liquid, yani yuko ukwasi wake unaongezeka,
Fanya mizunguko ya kutosha.
anafanya mizunguko ya kutosha. Ndio ilikuwa mantiki ya vitambulisho. Sasa baadaye tungekuja kusema wewe mzunguko wako umetosha, hutakiwi tena kuwa katikati ya Kariakoo. Sasa tunakuunganisha na mikopo ya halmashauri, tunakuunganisha na mikopo mingine ya serikali, ili sasa ufungue eneo lako pembezoni.
Sasa leo mtu anakuja kusema oh, ilikuwa holela. Holela unaijua wewe? Unaijua holela wewe, unafahamu? Watu sema hiyo kujibujibu hivi ndio holela hizi.
Kazi kweli kweli.
Lakini dhamira ya Rais Magufuli na Mama Samia na dhamira ya Rais Mama Samia sasa hivi, mimi ukiniuliza nitakwambia kitaalamu ilikuwa hivyo.
Zungu sema na Humphrey Polepole.
Na mwamisha hapo kwa Wamachinga tuzungumzie ili sakata.
Na angalia ndogo tu ya Wamachinga. Mimi niliwaambia, na mimi sijutiagi nikisema kitu. Mpaka naingia geti la mbinguni pale. Yaani mimi sina majuto ya kauli nilizotoa duniani hapa. Mpaka naingia geti la mbinguni. Nikasema hivi, pale Mwenge mnawahamisha, mnawapeleka pale kona ya Coca-Cola. Pale sio eneo la biashara. Kwanza barabara ipo kwenye kona. Juzi limewaka moto.
Kumewaka pale.
Pamewaka moto pale. Hao jamaa wa Mwenge wanafika buku tatu. Kwa kabla hujawahamisha lazima useme hivi, ninawapeleka wapi na kwa utaratibu gani? Soko halijakamilika pale.
Tuzungumzie kidogo sakata la ujenzi wa bandari ya Bagamoyo pamoja na eneo la viwanda. Kumekuwa kuna kama hali ya sintofahamu hivi. Rais Magufuli alisema ya kwamba ni mradi ambao hauna maslahi na nchi.
Yes.
Rais wa hivi sasa Mama Samia Suluhu Hassan amesema kwamba wanafungua mazungumzo. Waziri anayehusika na masuala ya viwanda na uwekezaji anasema kulikuwa hakuna maandishi yoyote. Kuna kama hali ya sintofahamu. Uzuri ni kwamba wewe ulikuwepo kuwa mtumishi wa juu kwa upande wa chama kwenye serikali iliyopita, lakini pia una shule ya uongozi.
Ndio.
Tupe elimu kidogo kuhusiana na hili.
Shule ya uongozi.
Mimi ngoja ninywe maji kabisa.
Mtihani kweli kweli.
Tupate mawili matatu kuhusiana na hili
Mimi nataka nieleze jambo moja hivi kwamba nieleze, niliweke jambo hili kwenye muktadha. Niliweke jambo hili kwenye muktadha ili labda tuweze kuelewana vizuri. Wakati wa Rais Magufuli na Mama Samia, bandari ya Bagamoyo haikuwa jambo kipaumbele. Tunaelewana mpaka hapo?
Ndio.
Haikuwa jambo kipaumbele.
Kipaumbele.
Na aliyekuwa rais kipindi hicho ndugu Magufuli alifafanua kwa nini bandari ya Bagamoyo sio kipaumbele. Alizungumza kama rais, ikaisha hiyo. Alitoa sababu zaidi ya moja. Mama Samia rais wetu sasa hivi amesema anafungua mjadala wa kulizungumza tena jambo la bandari ya Bagamoyo. Mimi mpaka hapo sina shida, kwa sababu kufungua mjadala kama lile jambo kipindi kile lilikuwa baya, labda kipindi hiki tukifungua mjadala labda litajadiliwa vizuri, labda wale watu wamekubali masharti yetu, au sio bwana? Sasa sintofahamu unaoisema wewe ni pale ambapo hivi karibuni ndugu yangu kiongozi wetu na mbunge mwenzangu alisema, nafikiri hii ndio imeleta sintofahamu kwamba hakuna waziri wa uwekezaji, hakuna mkataba wowote, umenielewa, wa kuhusu mambo ya bandari ya Bagamoyo.
Waziri wa uwekezaji.
Bahati mbaya sana, unajua aliyetamka maneno yale si mtu mwingine yoyote, ni Rais Magufuli aliyesema kutoka Mtwara mpaka Tanga hamna kuendeleza bandari. Aliyoyatamka maneno yale sio mwanaharakati, sio wataalamu hapa wa msumari wa moto, aliyatamka mambo yale rais. Hapo ndio sintofahamu inapokuja.
Mwenyewe.
Sasa ndugu yangu alipokuja kusema hakuna mkataba wala hizo habari za kusema Mtwara mpaka Tanga sio za kweli, wao walisema isijengwe bandari kata ya Dar es Salaam na Pangani.
Swali la wengi inakuwa kwamba nani anatudanganya?
Tusimame wapi?
Tulidanganywa zamani au tunadanganywa sasa hivi?
Nani yupo sahihi?
Nani yupo sahihi? Kulikuwepo hayo masharti.
Mimi sitazungumza nani muongo. Mimi sitazungumza nani muongo. Mimi nitazungumza ya kwamba tunapotoa kauli ambazo ni controversial au kauli tatanishi zina uchanganya umma. Tunapotoa kauli tatanishi zinauchanganya umma. Na mwisho nitamaliza na kauli moja ya Rais Mama Samia. Unaposema hakukuwa na mkataba, hivi unaweza ukampeleka Rais Kikwete mpaka Bagamoyo, ukamshikisha chepe, akachota mchanga, akamwagia pale kwa ajili ya kuanzisha bandari ya Bagamoyo, au sio?
Kama kulikuwa hakuna mkataba,
Maandishi yoyote.
kama hakuna maandishi yoyote, hivi wewe unaweza kumpeleka rais ukampigisha chepe pahala kwa maneno yako tu? Mzee, twende mara moja. Wapi? Twende tu. Ah, wapi? Ah, twende mzee. Mnafika mahali mzee, chepe hii. Tupigie chepe hapa. Namna hiyo hakuna. Mimi ninasimamia kulinda taasisi ya urais, Mama Samia naye tunatakiwa tumlinde hivyo hivyo. Mpaka rais anakwenda anachimba hivi, anaweka pale, anachimba tena, anaweka pale. Yule jamaa wa Oman anachimba tena, anaweka pale. Jamaa wa Oman anachimba tena, anaweka pale. Yule jamaa wa China, China Merchant anachota, anaweka pale, anachota tena, anaweka. Hakuna mkataba. Ah, jomba. Jomba. Mimi nafikiri ndugu yangu, kwa bahati mbaya nadhani ndio ndugu yangu.
Waziri Mwambe.
Sisi kule kwenye Chama cha Mapinduzi na ndugu comrade wangu nafikiri alitoa kauli kidogo ambayo ilikuwa tatanishi. Ni vizuri mimi kwa unyenyekevu sana nishauri kwa unyenyekevu tujicheleweshe kutoa kauli tatanishi. Kama bandari ya Bagamoyo ni muhimu sana, basi tukawe wazalendo kuweka mbele maslahi mapana ya taifa la Tanzania. Kama tunaijenga pale Bagamoyo, basi tuhakikishe ya kwamba korosho haitakiwi ije na malori kutoka Mtwara. Makaa ya mawe kutoka Mbinga hayatakiwi kutembea na malori kuja Dar es Salaam, yanatakiwa kwenda Mtwara. Kwa hiyo ni vizuri pia tukatawanya fursa. Watu wa Mtwara wanastahili bandari nzuri sana, na bandari ya Mtwara ina kina kirefu huenda kuliko bandari nyingine yoyote. Lakini bandari ya Tanga tuna bomba letu la Hoima mpaka Tanga, umenielewa?
La Uganda, kutoka Uganda.
Kwa pale pia ni bandari ya kimkakati sana. Mimi nadhani tuwe wazalendo, dhamira ya kufungua mjadala ni kubwa, lakini hebu jamani, zungumze yaliyo mezani. Acha kutukanisha watu wa mwanzoni kutafuta sifa sasa. That one is not right. Na nafikiri watu wengine ambao sisi tunaweza kutoatoa kauli tunaweza tukajikuta tunalazimika kusema no, this one is not right. Na tusiende kutukanisha sasa na kuitatanisha kauli ya rais aliyesema tunafungua mjadala.
Nape Nnauye, mbunge wa jimbo la Mtama, amenukuliwa ndani ya bunge akiwa anatoa rai kwamba serikali ifanye uchunguzi kuhusiana na madeni ambayo yalikopwa kipindi cha nyuma, hasa wakati wa awamu ya tano, ili yawe wazi kama ambavyo sasa hivi kuna uwazi. Akatoa mfano kwamba kwenye fedha za korona kumekuwa kuna uwazi wa kueleza tulichokipata na namna tutakavyokitumia. Hili we unaonaje kwamba tuchunguze mikopo yote iliyotolewa kipindi cha awamu ya tano na iwe wazi kwa umma?
Sasa nataka kujua dhamira ya kauli hiyo kwamba tulete mikopo yote amesema ichunguzwe, ifanywe nini?
Tufanye uchunguzi wa mikopo ya kipindi kilichopita.
Uchunguzi, ichunguzwe, ikaguliwe na vitu kama hivyo. Ndio nataka kujua dhamira nini. Unahisi kuna pesa imeibwa kwa mfano? Unanielewa? Kwa sababu lazima kuwa kuna dhamira.
Anataka tuiwekwe wazi kwa umma kama hili la fedha za korona ilivyofanyika.
Aha, mimi nauliza wakati ule zinakopwa iliwekwa wazi au haikuwekwa wazi? Na ni mikopo gani hiyo ambayo anaimaanisha yeye tulikopa? Je, iliwekwa wazi au haikuwekwa wazi? Alafu mimi nitauliza njia za kuweka wazi ni moja au ziko kadhaa? Unajua kuwa kiongozi usichukue tu ka sentence kamoja ukahama nako tu mpaka baharini, utazama. Umenielewa? Na tuko baharini hapa. Hoja yangu mimi ni kwamba taarifa zote za serikali, taarifa zote za serikali zipo kwenye vitabu vya bunge. Na mimi mbunge sinajua. Pesa yote inakopwa, inaletwa pale serikalini. Uamuzi wowote serikali inaufanya ambao utagusa sheria unaletwa pale kwenye bunge. Sasa kama tumekopa miaka yote na bunge lilikuwepo, labda na mtu mwingine alikuwa mbunge mle, alikuwa wapi? Anakuja kuuliza masuala ya bunge la
Moja.
11, bunge lililopita, ambayo kwa kanuni za bunge habari za bunge lililopita zinakufa jumla. Mimi sina matatizo, tufukue sasa, nakwambia makaburi ya bunge lililopita tulete hapa. Mimi nitakuuliza swali, hizi taarifa zilikuja bungeni au hazikuja? Kwa knowledge yangu mimi taarifa hizi zilikuja bungeni. Na kama zilikuja bungeni, kumbe majibu we unayo.
Muulizaji alikuwa ni sehemu ya wabunge pia.
Umegundua alikuwa sehemu ya wabunge. Kama alikuwa sehemu ya wabunge, kwa hiyo lile swali mbona ukuliuliza kipindi kile?
Unakuja leo unataka sisi tuvunje kanuni, maelezo ya bunge lililopita tuyafukue, yaje tuyafukulie bunge la sasa kinyume na kanuni. Na ninasema haya maneno kwa kweli kwa maana njema kabisa kusema ya kwamba taarifa zote ziko wazi, na ndio maana taarifa zote za bungeni ni lazima sisi wabunge tuzielewe, tuzifahamu na tuzivumishe.
Lakini Nape amekuwa katibu mwenezi na amekuwa waziri na amekuwa mbunge. Mpaka analisema jambo hili manake kuna kitu ambacho labda anakiona, ndio maana anataka uwazi huu uje sasa kwa umma, mbali na uwazi kuishia bungeni. Wewe unalionaje?
Sasa umeshamsema Nape, mimi siwezi kumuongelea Nape. Mimi nimeeleza tu ya kwamba utaratibu wa bungeni ni kwamba taarifa zote za serikali ziko wazi bungeni. Kwa hiyo taarifa za serikali za mikopo yote ilikopwa na serikali wakati rais ni Magufuli ziko wazi na wazi kwa umma, na bunge linajua, na bunge lililopita lilijua habari hizi. Yaani iko wazi. Kwa hiyo mimi ukiniambia leo tuje tuchunguze, kazi ya bunge ni kusimamia serikali, ni kuelekeza serikali, ni kuifuatilia serikali, na bunge na umma lina vyombo vyake ikiwemo mdhibiti na mkaguzi wa pesa ya serikali alikuwepo. Tena kipindi kile alikuwa yule mzee nani yule mzee Asadi.
Profesa Musa Asadi.
Unajua mzee Asadi, umekujua mzee Asadi mwenyewe aliondoka tu labda na hoja kubwa kubwa hivi trilioni 1.5.
CIG mstaafu.
Ambayo tuliijibu ilitoka vizuri tu ikaisha. Umeelewa vizuri? Lakini hizi zingine zote hata Asadi hakuwa iko na matatizo nazo. Sasa wewe ukija kusema hizi na niwe wazi tu kwamba ndugu Nape ni ndugu yangu, ameniachia ofisi mie, lakini kwa jambo hili la mjadala mimi nadhani sikuelewa intention yake ilikuwa ni nini. Kwa sababu ukisema hizi pesa sasa hivi ndio ziko wazi, pesa hata zile zilikuwa wazi, hata kipindi kile zilikuwa wazi, hata kipindi hiki zilikuwa wazi. Labda ungeniambia masharti yalikuwa nini, hilo linakuwa jambo lingine, kwamba umeyajua masharti ya sasa, masharti ya kipindi kile ulikuwa huyajui. Mimi nitakuuliza tena, kwani masharti ya sasa unayajua? Sana.
Tukiangalia trending ya upinzani 2015 walifanya vizuri kweli kweli, wakapata wabunge kadhaa zaidi ya 100.
Zaidi ya 100.
Uchaguzi wa 2020 haukuwaweka sehemu nzuri sana. Wana wabunge takriban nadhani ni 20 hivi, ukiacha wale 19 wa viti maalum. Na kwa jinsi ambavyo hali ya siasa inaenda hapa katika nchi yetu, unaona wapi upinzani wa nchi yetu?
Upinzani hapa Tanzania haupo. Upinzani ni pale ambapo CCM ikifanya vibaya, upinzani unamea. CCM ikifanya vizuri, upinzani unapotea. Kwa nini? Kwa sababu ni asili ya siasa, tumesema aina ya demokrasi ambayo tumeichukua. Aina ya demokrasi ambayo tumeichukua ni ile ya Kiingereza. Huyu anaitwa ruling party, chama kinachotawala. Huyu anaitwa opposition party, chama kinachopinga. Huyu akisema tutajenga shule, huyu anasema ajengi mtu shule hapa.
Wanapingana.
Sasa hii aina ya demokrasia nafikiri inabidi tuitafakari. Tuitafakari kwamba hivi bado tunahitaji demokrasia hii ya namna hii, yani ya namna hii kwamba usipokuwa madarakani kazi yako kumpinga na kumsifia ni mwiko. Basi hata kama sikumsifia mpe hoja. Anasema hapana, tukimpa hoja atafanikiwa. Kwa hata hoja msimpe, kumsifia msimsifie, na kazi yenu ni kumpinga muda wote. Siasa za kibwege hizi mimi siungi mkono hata kidogo, na hizi ndio zinaua upinzani. Sasa kutoka 2015 mpaka 2020 utagundua serikali hii ya ndugu Magufuli na Mama Samia walifanya kazi fulani hivi ambazo nadhani wananchi walizielewa sana. Sasa haya mambo watu wakasema hawa jamaa, yani kwa maana ya Rais Magufuli na Mama Samia wakiongea wanatenda.
Watu
Alafu wakaja wakasema umeme ilikuwa shida hapa, umeme ilikuwa shida, ole wake umeme ukatike. Umeme ukawa unawaka muda wote. Yani kama mambo fulani ya yani walitamka mambo fulani alafu wakayafanya yakawa. Wakasema bana, umeme ilikuwa issue hapa. Sasa ole wake nakwambia umeme ukatike. Umeme haukukatika. Na ndio maana kwenye uchaguzi 2020 na kuhakikishia kabisa upinzani wameshindwa kihalali kabisa, kwa sababu walishindwa kubaki na hoja hata moja ya kushikilia udhaifu wa CCM. Wakabaki na hii Demokrasi imefinywa, imefinywa, imefinywa.
Kura feki wakasema.
Nini?
Kura feki.
Kura feki hizo ziko kila siku.
Kura feki zilikamatwa.
Watasema yaani haziko kwa mara gani ujue?
Si tuliona hadi video Kigoma kwa Zito kule.
Ndo nakwambieje? Ndo nakwambieje? Unajua unapokuwa kwenye siasa ambapo hoja umeshindwa, unaanza kutengeneza mipango. Unakuja na mabegi yako, kura umechapa mwenyewe, unakuja kituo cha kupiga kura, unamwaga madude yale, unasema bwana hizi kura feki. Mbona sijaona hata kesi moja mahakamani?
Na pengine hawana imani kama korti itawatendea haki.
Hawana imani? We bwana, we bwana.
Sasa kwenye hilo mimi nataka
Hawa wanakuwaga wazushi mara nyingi.
matatizo mengi ambayo yanatokea sasa hivi na kama yanasukumizwa kwamba chanzo chake ni kipindi cha nyuma.
Sio kweli bwana.
Kwa mfano hili la umeme, zipo hoja kwamba mitambo ilitakiwa kukarabatiwa katika kipindi cha nyuma, serikali ikazuia.
Hoja ya kipuuzi. Hoja ya kipuuzi. Hiyo sikiliza, hoja ya kipuuzi. Hoja ya kipuuzi. Mtambo usipokarabatiwa ukilazimishwa kufanya kazi unakufa. Ninyi najua mmekuja na magari hapa. Hivi wewe uendeshe gari yako usifanye service, itafanya nini ile gari?
Litakufa tu.
Itakufa. Sasa kama wale walikuwa wanafanya kazi bila kufanya service mitambo, si tungeona mavitu yamekufa yote na umeme hakuna. Yaani gari usifanye service alafu kila siku unapiga trip, leo Arusha, kesho Kilimanjaro, leo Mwanza, haifanywagi service hiyo gari. Hiyo hoja ya kipuuzi. Yaani wala tusiende huko. Kwamba eti bwana sasa umeme unakatika kwa sababu mitambo ilikuwa haifanyiwi service. Kwa hiyo service ni ya miaka 5.
Waliogopa kufanya service.
Ni ya miaka 5 service.
Bwana, tupo na Humphrey Polepole hapa na tupo mwishoni mwishoni kabisa kwenye mazungumzo yetu live kutoka hapa Landmark Hotel Mbezi Beach, na kwa kweli tumezungumza mengi, lakini mi nitakuwa kama bado na mambo mawili hivi ya kumalizia naye. Na baada ya hapo tutakuwa tumehitimisha Msumari wa Moto hapa Wasafi TV. Sasa ndugu Polepole, mimi naomba nianze na hili la ndugu Tony Blair, waziri mkuu wa zamani wa serikali ya Uingereza. Alikuja hapa nchini na ujio wake hapa nchini alikutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini ukawa kuna maneno mengi sana yanasemwa mtandaoni kuhusiana na ujio wake. Lakini pia wewe ukaonesha kama ndugu Tony Blair kama kuna namna hivi ambavyo unamtazama kwenye jicho ambalo kama sio mtu salama sana.
Kama muelewi.
Ujio wa Tony Blair na haya yanayosemwa semwa mtandaoni kuhusiana na Tony Blair, we unaweza kunyosha vipi maelezo kwenye hili?
Jambo hili pia watu wenye dhamira mbaya wametaka kulikuza nje ya mipaka yake. Mimi nimesema kwa desturi duniani kote wageni hawakatazwi. Mgeni kaja. Ninyi mnajua mgeni aliongea nini na rais? Hamjui.
Hatujui.
Hilo la kwanza. Kwa kweli hatupasi kuwa na haki ya kumspekuletia, yani ya kumtengenezea maneno. Na maneno yalitoka wapi? Maneno yalitoka mtandaoni. Liko gazeti moja linaitwa The African Confidential, ndio walisema, na wengine mtandaoni. Kuna mitandao ya wana majumui, yani patriotic, unajua wale wazee wanaipenda Afrika.
Wanamuona Tony Blair kama sio mtu salama sana kwa taifa letu.
Si tu mtu salama. Kwa hiyo kwanza nakusema kitu kimoja kwamba rais wetu ana haki ya kuonana na watu wowote wanaokuja, ila mimi ninachokijua ni kwamba rais atawasikiliza. Katika mambo yao 100 tutapata mazuri 10, kama yale yanayobaki 90 ni mabaya tutamwacha aende nayo. Ndio imani yangu mimi kwa taasisi ya urais ilivyo. Umenielewa? Lakini kwamba Tony Blair ni mtu wa namna gani? Mimi nitakwambia Tony Blair kwa kweli mtu mbaya. Mtu mbaya sana.
Kwa nini huna imani na hizi
Sio peke yake, Idi Amin alikuwa mtu mbaya. Idi Amin unamjua? Alikuwa mtu mbaya sana.
rais wa zamani wa Uganda?
Idi Amin, yes. Hitler alikuwa mtu mbaya sana. Ukiniuliza mimi kama Mtanzania ninayeamini katika ukombozi wa kiuchumi wa Tanzania na bara la Afrika, nitakwambia baadhi ya watu kwa majina, hawa watu wanachelewesha maendeleo ya Afrika.
Kama
Mmoja wapo Tony Blair.
Tatizo kubwa la Tony Blair ni lipi?
Nitakupa, nisizungumze leo habari ya vita vya Iraki, Afghanistan, ambayo mzalendo yoyote mwenye hofu ya Mungu atajua Wairaki walionewa. Nachokisema mimi, Tony Blair na wenzake kadhaa wamefanya maovu makubwa kabisa ulimwenguni. Tulikwenda Iraki kutafuta wanaita weapons of mass destruction, yani silaha za maangamizi ya halaiki. Ziliwahi kupatikana
Zile za Saddam Hussein alizohusishwa kuwa nazo.
za Saddam Hussein? Saddam Hussein alinyongwa Saddam Hussein mpaka kufa kwa makosa ambayo hayakuwahi kuthibitika. Nani walitupeleka vitani dunia hii yote? Nani? Unamjua? Tony Blair, George W. Bush. Wameua kule watu zaidi ya 600,000. Yaani hawa watu mikono yao ina damu. Mimi kama mtu mwenye hofu ya Mungu naitamani mbingu, yani asikwambie mtu, siwezi kukubaliana na mtu ambaye hajakiri makosa yake akatubu na tukajua alikosea. Sio dhambi mi kusema Tony Blair mtu mbaya sana, mtu mbaya kweli kweli, sio dhambi. Ni kweli mtu yoyote mwenye hofu ya Mungu, mwanazuoni, mwanataaluma na mzalendo wa kweli wa Afrika anajua mchango wa Tony Blair kwenye kurudisha nyuma. Sasa mimi nitakupa moja hiyo mpya hiyo ninayo leo, nakupatia leo hapa kwenye Msumari wa Moto.
Tupatie hiyo, tupatie.
Tupe exclusive.
Mwalimu Nyerere alipata kuwa mwenyekiti wa kitu kinaitwa South South Commission. Yaani South South Commission ilikuwa hizi dunia zinakaa kama dunia hivi, kuna upande wa juu ndio umagharibi huo, upande wa chini ndio maskini hao. Sasa kuna mahusiano ya watu wa kusini ambayo yanalenga kusema nini tufanye watu wa kusini tutoboe kimaisha. Akapewa mzalendo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kuna mtu anabisha uzalendo wa Mwalimu Nyerere hapa?
Mimi sibishi.
Yupo?
Hapana.
Akapewa. Sasa nawacheni homework. Alokuja kuvuruga mapendekezo ya ripoti ya South South Commission, na hapa nazungumza kama mwanataaluma, Tony Blair. Msomi yoyote ananisikiza hapa vizuri, mwenye hofu ya Mungu atasema Polepole kasema kweli. Atakayenibishia aseme sasa mimi ndo nije na document vizuri kwamba South South Commission ilisema hivi, Blair Commission ilisema hivi. Tazama mapendekezo ya South South Commission, tazama mapendekezo ya Blair Commission. Huyu anatupenda hatupendi huyu?
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba unasema Tanzania tuwe macho na watu aina ya Tony Blair.
Sio Tanzania, Afrika tuwe macho vibaya mno. Hakuna mtu anatupenda Afrika hii. Kwa sababu umejua juzi Elon Musk, unamjua Elon Musk anatengeneza gari za Tesla.
Miongoni mwa matajiri ambao wanaunda tano bora ya dunia.
Elon Musk kasema ili atengeneze gari nyingi zaidi za umeme anahitaji nickel. Mgodi mpya mkubwa wa nickel ulimwenguni uko wapi? Upo Karagwe, Kagera. Bado huja I click bado kichwani hapo. I click bado.
Pole pole.
Anafungua kodi, anafungua kodi.
Haya bwana mimi.
Sawa. Sasa bwana Zungu kuna la kumalizia, malizana na Humphrey Polepole, na nafikiri mimi pia nitakuwa na jambo moja tu kwa kifupi sana tumalize naye.
Bana, mimi kwa kifupi sana Humphrey Polepole, kwa kifupi sana nikitaka jibu lako hata kwa dakika moja hivi kwamba inawezekana isiwe muhimu sana kwa wakati huu, lakini sisi ambao tumezaliwa miaka ya 90 mpaka sasa hivi mwaka 2020 kutumia katiba ambayo ni ya miaka ya 70 kwa kufanyiwa marekebisho, pengine labda inatupa shauku hivi na sisi tuwe na katiba ambayo tumeshiriki kuiandaa. Rais alisema lazima tuweke uchumi sawa. Kwa uchambuzi wako na kwa maono yako, kwa ufupi tu, itachukua miaka mingapi kwa Tanzania kusema sasa rasmi wananchi wanahitaji katiba na hii iliyoko haifai, ama tuendelee nayo tu mpaka itakapojulikana huko mbele?
Mwambie watu wanataka tume huru ya uchaguzi.
Kwa sababu watu wanataka tume huru ya uchaguzi.
Hapana, ngoja nikwambie hapo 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 nilishajua.
Tume huru.
Sikiza nikwambie.
Mwambie wazi bwana.
Na wapinzani wengine wanasema bila katiba hii hatuchukui nchi.
Katiba, ngoja nikwambie.
Hii katiba inaipeleka na CCM.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Madaraka ya rais ni makubwa sana.
Wanasema mnaogopa katiba
Makosa
Watu
mpya nyinyi.
nitawaambia. Na hapa sasa mtanisamehe kwa kutumia lugha hii. Unajua ukishafanya mambo kwa muda mrefu sasa utakuwa mtaalamu bila kwenda hata shule. Yaani wewe umeujua umachinga kwa miaka 20. Kuna mtu anaujua umachinga kuliko wewe? Hapana. Mimi mambo ya katiba nimeyajua kidogo, lakini Kwa kina sana, habari za tume ya uchaguzi sio hoja za maana kwenye mchakato wa katiba, kwa sababu tume ya uchaguzi wala haiwahusu wananchi. Tume ya uchaguzi inawahusu wale viongozi wanaotafuta madaraka, hawaaminiani. Sasa wanaamini funguo iko tume. Kwa wananchi, maeneo makubwa na mazito ni mawili tu. Eneo la kwanza, haki za binadamu. Ndio eneo la kwanza hilo, haki za binadamu. Eneo la pili, maadili na miiko ya viongozi. Basi si muundo wa muungano, sijui tume ya uchaguzi, sijui serikali 10, serikali 7 au 2.
Serikali tatu
Ukubwa wa madaraka ya rais.
Nakwambiaje ukubwa wa madaraka ya rais? Nakwambia mambo ya wananchi yapo kwenye maeneo haya mawili. Tena nitakuongezea moja, malengo makuu moja, mbili, haki za binadamu, tatu, maadili, miiko na uwajibikaji wa viongozi. Hizo sura tatu ndio sura ambazo mimi nawakumbuka Watanzania walizisema tuziimarishe. La kwanza hilo. Na katiba haiandikwi na wanasiasa. Not. Kwa sababu katiba inakuja kudhibiti wanasiasa. Sasa nisikize vizuri, katiba huwa inakuja kuwadhibiti wanasiasa. Je, wanasiasa wanakwenda kuandika tena hiyo katiba?
itakuwa ni ngumu.
Nafikiri mmenielewa. Kwa ushauri wangu mimi sasa hivi, na kwa sababu za kimkakati ambazo sitazifafanua leo,
Ndio.
wacha mama afanye maendeleo.
Wacha anyoshe uchumi.
Wacha mama afanye maendeleo.
Kwa kuhitimisha, dakika moja.
Ndio.
Uongozi wowote unakuwa na uimara ama mazuri na mapungufu yake.
Ndio.
Kwenye uongozi wa miaka 5 wa Dr. John Pombe Magufuli, mapungufu yapi makubwa mawili au matatu ambayo uliyaona?
Hasa mimi nilikuwa sehemu ya uongozi ule. Kwa hiyo nikisema mapungufu hapa saa hizi tena, katika mtihani mkubwa binadamu anao ni mapungufu, kujieleza mapungufu. Lakini kwa sababu umeniuliza, mimi nilikuwa nimetamani sana tuwe tumeshughulika na watu wahuni wengi tumewamaliza. Lakini nafikiri Rais Magufuli na Mama Samia hawakufanikiwa kushughulika na wahuni. Kwa hiyo tumebaki nao. Kwa hiyo ukiniuliza jambo gani la udhaifu, nitakwambia bwana hatukufanikiwa kumaliza wahuni. Wahuni bwana, wahuni wanakwepa kodi, wahuni wanaonea wanyonge, wahuni wanasema wewe unanijua mimi. Wale hatukuwa. Ingekuwa ndoto yangu mimi kushughulika na wahuni ulalo ulalo, angalau wabaki na 10%. Lakini hiyo kazi sidhani kama Rais Magufuli alimaliza. Wahuni bwana bado tuko nao.
Mazungumzo yetu na ndugu Humphrey Polepole nafikiri yametamatika hapo kwa siku ya leo. Tunaomba tukuite tena siku nyingine
Mzee wa
Nashukuru sana.
pakiwa pana jambo, tubadilishane mawazo kuhusiana na nchi yetu na kadhalika.
maarifa mengi. Hakika.
Mimi naitwa Charles William na nilikuwa na Zungu hapa. Hii ni Wasafi TV na huu ni Msumari wa Moto. Asante kwa Landmark Hotel hapa Mbezi Beach ambao tulikuwa hapa tukifanya mazungumzo yetu. Endelea kutazama Wasafi TV. Africa is watching.
Huu ni msumari wa moto.